Shaka mtazamaji, ni dakika 5 zimesalia kuweza kutimia saa 1 kamili. Mahali popote ulipo, natumai mpenzi mtazamaji ubuheri wa siha sawia nasi hapa ndani ya studio. Ni Ijumaa nyingine tena mpenzi mtazamaji, tunapokutana ndani ya mpango mzima wa Kudzacha, kipindi ambacho mpenzi mtazamaji kimejaa mishemishe chungu nzima. Kumbuka ni kipindi ambacho huwa kinakupatia fursa mpenzi mtazamaji ya kuweza kuangazia maswala kadha wa kadha, ikiwemo mahojiano mbalimbali kuhusiana na mambo yenye umuhimu wa kitaifa, na vile vile pia tuna swala zima la mduara wa Bi Maliwaza, ambapo tunakaa kitako kwenye mduara tukiangazia maswala yenye umuhimu wa kijamii, ambapo siku zote wanasema jambo angalau likizungumzwa huwa kidogo ufupi wake limesawazishwa kuliko watu kukaa tu ndia. Leo ni tarehe ngapi? Unajua kama mimi sina pesa sijui tarehe. Ehe, nakumbuka. Leo mtazamaji ni tarehe 5 mwezi Septemba mwaka wa 2025, ni siku ya Ijumaa, siku ambayo mpenzi mtazamaji ni siku kama wiki moja hivi kama wiki moja kabla ama baada ya michuano ya CHAN kuisha. Kumbuka tulikuletea CHAN hapa KBC Channel 1, na leo vile vile pia kuna mechi ya kufuzu kwa kombe la dunia saa 10 alasiri katika usanjari wa kimataifa wa Moi Sports Center Kasarani, kati ya Gambia dhidi ya Kenya. Nikiangalia hili kundi la Kenya, mpenzi mtazamaji, tunacheza tu, lakini mimi ni mwanaspoti, wacha niweke uzalendo kando, nitie taaluma ndani. Kenya haina nafasi yoyote ya kufuzu kwa kombe la dunia, haina. Ndio tutacheza tu hizi mechi kujifurahisha, lakini kwa sasa hatuna nafasi yoyote ya kufuzu kwa kombe la dunia, kwa sababu zile timu ambazo ziko juu yetu kuzifikia, hata tukashinda mechi zote itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu Gabon juzi walishinda na sasa wana alama 18, wako kidedea. Mechi ya kwanza ya Kenya ama mechi ile ya kwanza ya Kenya na Gambia ugenini tulitoka mabao 3-3. Lakini leo itakuwaje? Kumbuka mpenzi mtazamaji, wa Kenya wameambiwa wajitokeze kwa wingi kushuhudia mechi hiyo. Kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza hapa Gladys na Owen, unajua wakati wa CHAN tiketi zilikuwa zinauzwa bei rahisi sana, lakini hii ya leo ya kufuzu kwa kombe la dunia tiketi zimepandishwa sana. Nikafikiria kitu kimoja, wakati mwingine serikali ikiweza kudhibiti sekta fulani mambo huwa yanakuwa vizuri. Unajua wakati wa CHAN mambo ya tiketi na bei ya tiketi ilithibitiwa na serikali, na unaona kwamba kila mwananchi aliweza kujimudu. Na nikakumbuka kule nchini Tanzania kwamba sekta ya usafiri inathibitiwa na serikali, lakini leo kuna tiketi, msikilizaji, mtazamaji, ya 5,000, 2,000, 1,000, na wakati wa CHAN tiketi ambayo ilikuwa inaenda kwa pesa nyingi zaidi nadhani kwa ni shilingi 500, lakini Wakenya ni kina nani? Mtazamaji, karibu sana kwenye awamu ya kwanza, tuangazie magazetini, alafu baadaye nitakuwa naungana nao wenzangu Nancy Onyancha, Abdalla Mambo, Pastor Juma na Bi Maliwaza. Kumbuka vile vile pia Fahima Ramadhani yuko standby kule Mombasa kutujuza mengi zaidi. Kumbuka hapo jana Rais Daktari William Ruto alifungua rasmi maonyesho ya kimataifa ya kilimo ya Mombasa. Leo asubuhi nilikuwa naja kazini na ndani ya gari matatu, dereva alikuwa ameweka redio. Sasa nikasikia msomaji wa habari akisoma habari akasema ati onyesho la kimataifa la kilimo. Hakuna kitu kama onyesho la kimataifa. Onyesho ni moja tu, lakini pale Kiingereza wanaita ni exhibitions, lakini pale ni maonyesho chungu nzima ya nini. Kwa hiyo yale yatasalia kuwa maonyesho ya kimataifa ya kilimo na si onyesho. Onyesho ni moja tu. Kwa hiyo kama ananisikia yule mwanahabari alikuwa anasoma habari, hicho Kiswahili si sawa. Lakini kwa sasa mtazamaji, tuachane na hayo, tuangazie ni taarifa gani ambazo zimekolezwa wino mweusi kwenye magazeti ya humu nchini. Na kabla sijamaliza, jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Je, naweza piga pang'ang'a watu washindwe. Huyu ambaye yasoma magazeti nani? Owen si Owen, Gladys si Gladys, Doti Kashmiri si Kashmiri. Haya, taanza na gazeti gani mpenzi mtazamaji? Nitaanza na gazeti la The Star ambapo kumeandikwa kichwa hapa kimesema Ruto reduces varsity fees to 25 year low, kwamba Rais Daktari William Ruto amepunguza ada za karo ya vyuo vikuu. Kwa taarifa kwa kina, mpenzi mtazamaji, jitafutie nakala yako ujisomee zaidi. Ni taarifa ambayo imewekwa ukurasa wa 4 na wa 5. Taarifa nyingine mtazamaji, ambayo inazidi kusumbua Wakenya wengi ni hapa jijini Nairobi. Crime spikes as Nairobians battle muggers, violent robbers in CBD. Mtazamaji, nadhani hata jana idara ya polisi nilimsikia waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akilizungumzia hili.
Unapotembea hapa jijini Nairobi, hususan katika CBD, yani Central Business District, mtazamaji kuwa makini sana. Nazungumzia maeneo ya barabara ya Tom Mboya, barabara ya Moi, eneo la Kencom, eneo la Archives, eneo la Accra Road, eneo la Odeon. Kuwa makini sana mtazamaji, kwa sababu kuna vijana ambao wamekuja na mtindo mwingine si mzuri sana. Wacha tuangalie itakuwaje. Na kitu kimoja ambacho kinanishangaza na hapa Nairobi, unaona mtu anaibiwa na kila mtu anafuata shughuli zake. Tofauti na miji mingine sana, ukipiga mayowe tu watu wanachangamka. Hapa unaona haswa mwanamke anapokonywa kibeti na watu wana shughuli zao. Hilo ndo miongoni mwa vitu ambavyo wasivielewi na Nairobi ni swala hilo. Watu wanaangalia tu, mtu unapigwa, watu wanaangalia tu na shughuli zao, hata hawajui kuendelea nini. Ni taarifa ambayo imeangaziwa kwenye gazeti la The Star ukurasa wa 16. Taarifa nyingine mtazamaji, ambayo vile vile pia imeweza kupewa kipaumbele katika gazeti la Taifa Leo, gazeti la The Star, Ruto buys 1 million bull at Mombasa SEK show. Kuna zile ng'ombe mtazamaji ambazo huwa zinauzwa kwa mnada kwenye maonyesho yake mataifa ya kilimo. Sasa ilinadiwa ng'ombe moja, akaanza Spika Amason Kingi na 300,000. Rais akaipiga paka 400,000. Ehe, ikaenda tu hivyo hivyo. Sijui nani ananunua ng'ombe na shilingi ngapi? Na. Haya, Abdulswamad akaja akasema anainunua na 500,000. Akaangalia angalia, akaangalia. Rais akasema hawa ni nini? Rais Daktari William Ruto akainunua na shilingi milioni 1 na ni ng'ombe ambayo ina kilo 885. Ng'ombe ina kilo 885. Rais William Ruto aliweza kuinunua. Wacha niachane na hili gazeti la The Star, niangalie gazeti la Standard, na gazeti la Standard leo ni jepesi sana. Haya, ukurasa wa pili, support push to dissolve Sakaja regime, lobby ask city residents. Baada ya jitihada za Rais Daktari William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga kuingilia kati na kuwatuliza wanachama wa bunge la kaunti ya Nairobi, yani MCAs, ambapo kumetolewa muda wa siku 60 wajadiliane kama kuna mahali kidogo walikwaruzana na gavana waweze kusahihisha. Sasa kuna baadhi ya makundi hapa jijini Nairobi yamewataka sasa wananchi wa Nairobi waweze kukusanya sahihi kumuondoa gavana Johnson Sakaja. Juzi nilikuwa namwangalia Sakaja, we madaraka ni matamu. Jamaa alikuwa very humble, yani alikuwa mpole mpole. Pana chezea madaraka my friend. Haya, tukiachana na taarifa hiyo, pressure piles on DCI, Duale to name SHA fraud suspects. Mtazamaji, msukumo unazidi kwa idara ya upelelezi nchini na vile vile pia waziri wa afya Mheshimiwa Aden Bare Duale kuwataja wale wanaohusika na kashfa za SHA. Mtazamaji, ikiwa hivi sasa ni saa 1:03, mwelekezo wangu upande wa pili ananiambia tuchukue pumziko fupi, tutasonga mbele. Usiende mbali mtazamaji, hii ni KBC Channel 1 na kama tulipokuambia sisi ndo tuna haki za kukuletea mechi ya kufuzu kwa kombe la dunia baadaye alasiri kati ya Gambia dhidi ya Harambee Stars. Kumbuka Gambia inanolewa na aliyekuwa mkufunzi wa Gor Mahia McKinstry. Itakuwaje? Ni hapo saa 10. Wacha nimeze maji ya tama la sharubeti. Na mtazamaji, karibu tena, tuendelee na magazeti kwa dakika chache tu, alafu nikupeleke kule mjini Mombasa ambapo leo Fahima Ramadhan atakuwa naye waziri wa elimu wa kaunti ile Daktari Mbwarali, tujue mengi zaidi. Lakini tukiendelea na uchambuzi wa magazeti, gazeti la Daily Nation ukurasa wa 4, Endarasha tragedy, family still await answers and accountability. Mpenzi mtazamaji, wengi mtakumbuka lile tukio ambalo lilitokea katika shule ambapo ya Hillside Endarasha kule maeneo ya Nyeri, ambapo wanafunzi 21 waliweza ama waliaga dunia. Sasa familia zinasema hadi kufikia sasa bado hawajapata majibu kamili, uwajibikaji, chanzo cha ajali ile. Ni taarifa ambayo imepatiwa kipaumbele katika kurasa mbili, ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti la Daily Nation asubuhi hii.
Taarifa nyingine, mpenzi mtazamaji, aha, ukurasa wa 6 kumeandikwa hapa 2027 polls could be won or lost by 5.7 million new voters. Haya, sasa huenda uchaguzi wa mwaka 2027 ukashindwa ama aidha mtu atashinda ama kupoteza kutokana na kura ambazo zitasajiliwa mpya, kura milioni 7, milioni 5.7, mpenzi mtazamaji. Na niligusia kuhusiana na Johnson Sakaja, ukurasa wa 7 unasemaje? Sakaja dismisses two allies after revolt by MCAs. Kama nilivyokuambia, ule mkutano wa juzi kulikuwa na mambo chungu nzima, na miongoni mwa mambo ambayo yalijadiliwa katika ule mkutano, MCAs wa Nairobi 123 walikuwa wanasema kwamba kuna baadhi ya maafisa katika serikali ya kaunti ya Sakaja ambao wana nguvu sana na huwa hawawaheshimu wale MCAs. So miongoni mwa matakwa ya MCAs wale ilikuwa ni jamaa hawa kuweza kuwekwa kando, na ndio taarifa ilivyoandika pa Sakaja dismisses two allies after revolt by MCAs. Taarifa nyingine, mtazamaji, ambayo vile vile pia imeweza kuangaziwa hapa katika gazeti lili hili la Daily Nation, mpenzi mtazamaji, greed and politics at play as encroachers eye Kakuzi farmland. Msikilizaji, ulafi na siasa zimeingia katika shamba la Kakuzi ambayo inasemekana kwamba kuna watu ambao wana nguvu wanatumia majambazi katika unyakuzi wa shamba hilo. Wacha tuachane na haya, tuangalie gazeti la Standard. Je, kuna taarifa gani ambazo vile vile pia zimepatiwa kipaumbele katika gazeti hili la The Standard, mpenzi mtazamaji, alafu tuweze kuendelea mbele. Taarifa ambayo imeangaziwa katika ukurasa wa 6 hapa, mpenzi msikilizaji, tears for couples first baby as wife dies during birth. Taarifa ya kuhuzunisha, yani mmesubiri kupata mtoto, mmesubiri kupata mtoto, alafu maskini mke ile anapata mtoto wa kwanza tu anafariki wakati wa uzazi. Ni taarifa ya kuhuzunisha imeangaziwa kwenye gazeti la The Standard ukurasa wa 7, mpenzi mtazamaji. Taarifa nyingine ambayo vile vile pia imeweza kuangaziwa hapa katika gazeti la The Standard asubuhi ya leo, msikilizaji, mtazamaji, ukurasa wa 10, EACC told to probe Kihika over twisted legal fees stalled projects. Utakumbuka mtazamaji, hivi majuzi kuna gavana Barchok wa Bomet na aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati walifikishwa mbele ya mahakama kutokana na tuhuma za ufisadi, na jana pia nilikuwa naona Nathif Jama, gavana wa Garissa, anachunguzwa kuhusiana na ubadhirifu wa shilingi bilioni 1.2, na sasa pia tume ya kupambana na maadili na ufisadi imeambiwa imchunguze gavana wa Nakuru Kihika Kimani kulingana na mambo kadha wa kadha. Ehe. Alafu kuna taarifa nyingine nikimalizia ambayo ilinibamba sana. Natamani Nancy angekuwa hapa karibu. Nilimsikia Waziri Kipchumba Murkomen akisema maafisa wa polisi wanawake ambao wanaenda ile inaitwa maternity leave, yani likizo ya uzazi. Sasa wakirudi ati uniform huwa haziwatoshi. Sasa watengezewe maternity uniform. Lakini ni kweli wanawake wakijifungua wakati mwingine sijui ni sababu ya kunyonyesha ama ni vipi, lakini huwa wana mili mikubwa. Haya, ni saa 1:13 saa za kanda ya Afrika ya Mashariki. Mtazamaji, Fadhili Faima yuko tayari?